Muharram, tarehe 10 yake yaitwa Ashura, siku ya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga. Alipokuja Madina mwaka wa pili, aliona Mayahudi wanafunga siku ya 10. Mtume aliuliza, kwa sababu anapoona ibada ambayo imekaa ni ibada ya Kiislamu, ibada ya kufunga, taban Waislamu tunayo pia kufunga, lakini alitaka kujua sababu ya kufungwa siku hii ni nini. Wakasema kwamba sisi tunafurahika na kusherekea kwa sababu siku hii ya leo ni siku ambayo Mola amemwangamiza Firaun na kumwokoa Nabii Musa pamoja na Banu Israila walomwamini. Kwa hiyo sisi tunasherehekea ushindi na nusra ya Mola. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu aula bi Musa minkum au minhum, sisi tuna haki zaidi kwa Nabii Musa kuliko wao, kwa sababu Nabii Musa ni wetu sisi Waislamu, kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu katika mitume na alikuwa ni muwahhid la ilaha illa Allah. Sote sisi tumeshirikiana katika neno la la ilaha illa Allah. Kwa ajili hiyo Nabii Musa alikuwa Muislamu na sisi ni Waislamu, tuna haki ya kufurahia ushindi wa Nabii Musa alopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuangamizwa Firaun ambaye alikuwa ni kafir. Kwa hiyo suala la imani la tuhusu, suala la kusherehekea ushindi wa kidini kwa mtu aliyekuwa ni Muislamu yatuhusu pia na sisi. Mtume akaamrisha watu wafunge kwa njia ya sunna. Tayib. Lakini kwa sababu Mtume alikuwa akichunga sana asiafikiane na Mayahudi katika ibada yao, japo ibada kufunga, Waislamu tuna namna yetu ya kufunga na wao wana namna yao ya kufunga, lakini hakutaka tushirikiane nao katika siku ya ibada. Ndio Mtume akazungumza hadith kwamba Mwenyezi Mungu akinibakisha hai mwakani nitafunga 9 na 10, kusudi tutafautiane na Mayahudi, tusifunge siku moja peke yake. Ndio ikawa kwetu sisi Waislamu ni sunna kufunga 9 na 10 au 10 na 11, kusudi tutafautiane na Mayahudi katika ibada zetu.